Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana, watu wengi sana pia wanataka kujua kwamba yeye akafanya nini kwenye harusi ya mwanadada WOLPER, kwa sababu hajaweza kwenda kwenye harusi kanisani. So watu wakatarajia labda ataenda ukumbini, lakini mpaka muda huu bado Wema Sepetu hajaonekana. So watu wakataka kujua kwamba yeye atafanya nini au yeye kafanya nini, kuonesha tu kwamba bwana ile tuko pamoja, kuonesha bwana tuko pamoja na nini katika hii siku yako kubwa mwanadada WOLPER, sisi kama Big Six, kwa sababu anasema kwamba kwenye kikundi kile cha Big Six mtu ambaye waga anajitolea sana kwenye shughuli za wenzake ni Aunty Ezekiel peke yake. Yaani yeye ndo anajitoa, anahudhuria, anaposti kwenye akaunti yake, anatoa hongera, anafanyaje, michango pia anatoa. Kwa kutokana na kitu ambacho kakisema Mange Kimambi ni kwamba Aunty Ezekiel peke yake ndo kalipa, ndo alitoa mchango, lakini hao wengine wote hawakutoa chochote, kitu ambacho kimeweza kusikitisha watu wengi sana. Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Wema Sepetu licha ya kina Irene Uwoya kuposti kutoa hongera, Elizabeth Michael kaposti katoa hongera, Wema Sepetu yeye hata ile kuposti hajaposti, hata ile kuposti hajaposti mpaka sasa hivi. Na watu hapa wamekuja na kumvaa kwenye posti yake ya mwisho, ambapo aliposti hapa ni mziki mnene bega kwa bega Morogoro, alafu akasema kwamba back at it again, tunakuja kwenu sasa, kawatagi pale Wizara ya Afya, EFM Tanzania, elimu ya afya, elimu ya afya. Huyu akaja akasema mbona hujaposti bibi harusi jamani? Huyu akaja akasema du, hayatuhusu lakini. Huyu akaja akasema jamani jamani tukachanje. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, naona kama alivyosema Baba Levo kwamba Bongo Movie mnakusanywa kama nyumbu. Ona mpaka leo hii hata ona mpaka sasa hivi hata hujaposti harusi ya mwenzako, kwa sababu kwamba kweli harusi imechunda, maana wote mnaishia Morogoro. Yakaja akasema kwamba ujiandae uende kwenye harusi bwana, baadaye ukumbini. Yakaja akasema anasemaje huyo, kwa hiyo harusini hauji. Yakaja akasema pia kwamba naona umeposti hapo mambo ya Morogoro, kwa harusini pia hatutakuona. Hongera sana, much love from Uganda, lakini tunakuomba uende kwenye harusi ya mwenzako. Yakaja pia akasema kwamba Instagram imechunda. Sijui maana gani huyo. Yaka mwingine akaja akasema kwamba jealous will kill you mama, hata congratulation ya WOLPER surely. Huyu hapa mwingine pia hapa naona watu wanazidi kumchamba tu, wanamwambia hata hongera jamani, kutoa imekushinda kweli. Yaani ile kusema tu hongera WOLPER imekushinda kweli, unaona bwana. Lakini Irene Uwoya kitu ambacho anakisema ni hiki hapa, anasema hivi.
Oh yeah. Loi. Loi. Jamani. Tumechambwa Insta. Insta tumechambwa. Sijaenda kwenye shughuli ya pacha. Watu wa Insta wana midomo jamani. You people you can lie for Africa. Ha! Ile mwenzenu napendaga saa nyingine nikichambwa ninapenda. Unajua? Kwa hiyo hapo wenyewe ndo mmenichamba. Haya. Ndo. Oh yeah. Kono tukachambwa. Hivi kichambwa kama hivyo unatakiwa ushushie kinywaji gani?
Champagne.
Kono tukachambwa.
Sasa baada ya Irene Uwoya bwana kuwa ameposti hiyo video, Hapa komenti za waja pia ni nyingi kweli kweli. Irene Uwoya kitu ambacho amekiandika ni kwamba baby Wema njoo basi, mimi tayari nimefika. Alafu akamtagi pale Wema. Sasa sijui ni wapi, nadhani ni Zanzibar huko. Unaona bwana. Sasa hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kaolewe huko, wenzio wanaposti picha za ndoa, wewe kila siku mahotelini kufanya udangaji, hujui ushazeeka. Huyu akaja akasema kwamba mbona udangaji jamani, kwa sababu kwamba wewe unaonekana upo analog sana bado. Irene Uwoya aliolewa mara ngapi? Irene Uwoya aolewe mara ngapi jamani? Harusi alishafanya, ni mwendo wa bata tu sasa hivi. Akaja akasema hilo nalo neno, kwa sababu kwamba mbona kuna ambao wanasema wanawashwa humo, wanataka jamani. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba mimi nataka mwenzio Irene Uwoya. Irene Uwoya akamwambia karibu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba unatakiwa utafute kiwembe ukitoe kile kipilipili tafadhali. Hapa mwingine akaja akasema dada, mbona kitanda kama kimetumika? Maana sisi tuliosoma Cuba tunafahamu. Akaja akasema sasa unataka kitanda kisitumike kwa nini? Akaja akasema wakina Bakhresa, kina Mo Dewji, GSM pamoja na Rostam wangesema nao waoneshe maisha yao, si dunia ingesimama. Wamejua wamewaachia marimbukeni wetu wafanye kazi ya matajiri. Haya bwana. Kwa sababu kwamba sister, movie yako ulitoaga episode moja tu, watu waliipokea kiukubwa sana na walivutiwa sana, pia waliguswa kwa namna nyingine. Sasa vipi kuhusu mwendelezo? Maana umetuacha kabisa bibi wetu. Achana kwanza na mambo ya vichambo. Walimwengu wengi ndivyo tulivyo. Kwa sababu kwamba uzuri kashaolewa, marafiki kama ninyi wenye vipilipili natakiwa awapunguze. Akaja akasema wewe si umesema ni pacha wako, mbona sijakuona mwanzo wa shughuli mpaka mwisho? Au ndo wivu tena nini? Kwa sababu kwamba hapo ndo harusini au umefikia wapi sasa hivi? Yakaja akasema you people you can live for Africa. Idris Rotani ndugu yako huku shule umande. Yakaja akasema kwamba uongo uongo, akasema kenilai, ila wewe umesikia vibaya. Kwa sababu kwamba hapo ndio tujue ukipata mafanikio utaongeza maadui. Wolper buti mama. Lakini pia usisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuonesha nani rafiki wa kweli. Kwa sababu kwamba Big Six kususa, mmejua ise, mmejua mpaka mmejua tena. Sema shangazi leo naye leo. Kwamba sema shangazi leo naye leo jikute yuko Arusha anawaangusha mno, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba watu mashavu yamewashuka mpaka kama maparachuti za Wolper, mlisema wamego, sijui maana gani. Akaja akasema kumbe vichambo vinashushwaga na vinywaji jamani, na hamsemi. Asante dada Irene kwa kutujuza. Mwingine akaja akasema jamani, mambo mengi labda huwezi jua mtu ana matatizo gani, kuchambwa ni kawaida. Kwa sababu kwamba olewa sasa kama mwenzio, shavu zimeshaanza kubonyea hizo. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.